Hatimaye wanachama wa taasisi ya wahandisi nchini IEK leo wamepiga kura kuwachagua viongozi wao wapya watakaoiongoza taasisi hiyo kwa kipindi cha mwaka 2026 hadi 2028 baada ya mchakato huo kucheleweshwa kwa zaidi ya miezi 6 kutokana na mvutano wa kisheria iliyositisha mara kadhaa uchaguzi huo. Uchaguzi huo unafanyika kwa mara ya kwanza kwa kutumia mfumo wa kielektroniki, unatarajiwa kukamilika jioni ya leo ambao ni kuanzia sasa saa 12, huku matokeo ya awali yakitarajiwa kutolewa muda mfupi baada ya upigaji kura kufungwa. Mwenyekiti wa kamati ya usimamizi wa uchaguzi, Mhandisi Stephen Ouma, amesema jukumu la kamati hiyo ni kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa uwazi, uhaki na uaminifu, akisisitiza kuwa mfumo wa kielektroniki ni salama na wenye uzoefu wa kutoa matokeo ya awali mara moja baada ya upigaji kura kukamilika saa 12 jioni. Aidha, upigaji kura ulianza saa 12 asubuhi huku wanachama zaidi ya 2,800 wa taasisi hiyo wakitumia mfumo wa kielektroniki kuwachagua viongozi watakaoisimamia taasisi hiyo kwa kipindi cha miaka 2 ijayo.
The court that suspended the elections gave a ruling on 31st of March and allowed us to resume the process. And that's how we came to set the new date of elections, which is today, 3rd of August. So we hope the process will run smoothly until the end. The system is 100% electronic, so the results will be generated by the system automatically at close of voting, which is like 1 minute after 6 p.m., the results will be available to all voters wherever they are in the